Mabibi na mabwana, nitazungumza juu ya mambo mawili. Kwanza nizungumze hili la pili kabla ya kwanza. Pengine punda wa kijiji cha mbali theologically, na sasa ni kitu gani ambacho tunataka kuzungumza. Lakini pia nizungumze juu ya kufunguliwa na watu wanaouliza maswali wakati mtu mmoja au wakati unapofunguliwa kutoka mahali. Huyu punda alikuwa ni mwanapunda, na sio wenye punda waliouliza, ni watu waliokuwa wamejisimamia. Mwenye punda hayupo, waliokuwa wamesimama barabarani, tena hawana kazi. Lakini walipoona mwanapunda anafunguliwa, wakawauliza wale mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Mnampeleka wapi? Yesu akasema Bwana ana haja naye. Ni nini maana yake hasa? Tafsiri ni kwamba wapo watu waliojisimamia kwenye maisha yako. Wapo tu, wako chungu mzima. Wapo wengi tu ambao hawapendi kuona divine changes. Hawataki kuona mabadiliko katika maisha yako. Wanataka kama ukae pale pale kuanzia Januari mpaka Disemba, tangu unazaliwa mpaka ufe. Changes zozote zikitokea, lazima waulize imekuwaje, anaenda wapi? Na hawa Biblia inatafsiri si watu wenye maana kwenye maisha yao, ni watu waliokuwa wamejisimamia hapo barabarani. Wanauliza, mnampeleka wapi mwanapunda? Sio mwenye punda, watu waliokuwa wamesimama. Watu waliokuwa wamesimama. Na kwenye maisha haya ya kawaida kuna watu waliosimama ambao wakiona chochote kimetokea cha tofauti, waliamini ya kwamba mwanapunda pale alipofungwa akae pale pale, ale majani, abaki kuwa mwanakijiji na asiondoke mahali pale alipo. Na waambieni wapendwa katika neno la Bwana, wapo watu ambao ukikaa pale pale they can't ask anything, hawawezi kusema jambo lolote. Lakini once unapoanza kufunguliwa kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine, uwe na hakika lazima wapo watu waliojisimamia, tena watu wahovyo, si wenye hawana mpango. Maana akasema labda walikuwa wanalima, labda walikuwa na kulikuwa kuna watu wamejisimamia mchana, wanauliza, haya, mnampeleka wapi mwanapunda? Yesu akasema, waambieni watu hao Bwana ana haja naye. Na mimi nataka nikuambie, ukiona watu wanauliza uliza, huyu ni fulani, huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni fulani. Ukiona watu wanakusema sema, kwanza ujue watu wenye tabia ya kusema juu ya mambo yasiyowahusu ni watu wa hovyo. Kwa lazima uanze kuwasamehe. Yaani watu wanaokaa usiku wanafikiria mambo ya kwako ni wahovyo. Manake mtu aliyeko bize atawaza mambo ya kwake. Lakini ukishaona anasema hivi imekuwaje? Ulimuona yule dada kanenepa, unene wa kawaida au mjamzito? Hivi unajua hata wakiimba kwa hapa, yani wakati mnaimba hapa kuna wengine wanaulizana huku kwenye viti. Unaona hali yuko kwenye hali au? Sasa mnategemea nini wakati ambao watu wanakaa nyumbani muda mrefu na nyumbani wanakaa karibu na friji? Mnategemea nini kwa mfano? Watu waache kunenepa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hii likizo ya virusi watu wafanye nini? Halo, hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajiuliza uliza tu. Hivyo tulimuona mchungaji Kimaro au huyo tulimsikia mchungaji Kimaro au huyo tulimuona Shinyanga, na wamekuona live. Dr. Nkya na Mama Nkya kule India tunawasiliana kwa simu, na sasa hivi wako pale India na tunawaombea uzima. Haleluya. Lakini nataka nikwambie dini, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, kuna watu wa Shinyanga wanajiuliza yule pale ni mchungaji Nkya msaidizi wa askofu au ulifuatilia? Na bahati nzuri ibada hii pia iko ITV. Yaani ujue namna ambavyo uko live leo vibaya mno. Hivi ni yule aliyeondoka hapa anafahamu mpaka ameweza kutoa salamu au sio? Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja naye. Hebu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe